Habari msikilizaji na mtazamaji wa Hot Drop TV, tufuatilie kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram pamoja na TikTok kupitia Hot Drop TV, lakini YouTube channel yetu tukiwa tunaenda kwa jina la Hot Drop TV. Subscribe, comment, like na kushare. Sasa bana, hapo wiki tatu zilizopita nyuma kulikuwa na story moja kubwa sana iliyokuwa ina trend, ikiwa ni pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz akiwa pamoja na Ommy Dimpoz. Waliongea kauli fulani hivi kwamba vijana waache kulalamika, kila uongozi wao wanalalamika, vijana waache kulalamika na wapige kazi. Hiyo ilikuwa ni issue ambayo ilitikisa sana mitandaoni wiki chache nyuma zilizopita, ikiwa watu walichefushwa na walikasirishwa sana na kauli ile ya Diamond, kwa sababu kuna lugha aliiongea ikiwa ni lugha ya matusi na watu walikwazika na kusema kwani alishindwa kuongea bila kuweka hayo matusi. Lakini main point ya Diamond Platnumz ilikuwa ni kuwafikishia vijana wenzake ujumbe kwamba waache kulalamika, life is not easy, wafanye kazi. Sasa bana, kwenye hiyo issue Diamond aliyoiongea hakuna mtu aliyokuwa upande wake zaidi ya wale aliokuwa akiongea pamoja nao. Watanzania wote tulikuwa against bana, like kila mtu alikuwa ametokwa na povu, si unajua kwamba wanalalamika, kwa nini Diamond aongee vile, kwa nini yeye atutukane, mbona sisi tuna support kazi zake na nini, kwa nini hakufikisha ujumbe kwa lugha moja nzuri sana. So baada ya hizo wiki kadhaa kupita bana, ndugu Diamond Platnumz amepata mtetezi, mtu aliyotokea na kumsupport na kusema Diamond Platnumz alikuwa sahihi, vijana wafanye nini? Wafanye kazi. Sasa bana, ndugu Nasib Abdul amepata mtetezi wa kauli yake tata aliyoitoa akiwa na Ommy Dimpoz, ambayo iliwaweka watu wengi kwenye maswali siku chache nyuma zilizopita. Na mtu aliokuwa amemtetea Diamond Platnumz sio mtu mwingine bali ni mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro, ambaye amesema kijana huyo hitmaker wa baadhi ya ngoma kwenye Bongo Flava alikuwa sahihi alipowashauri wa Tanzania kufanya kazi na kuacha kulalamika. Wakati huo balozi akiongea, ilikuwa ni TBC1 ambapo Balozi Simon Sirro alielezea kwamba Watanzania waache uzembe na wafanye kazi kama ambavyo mzee mkubwa Diamond Platnumz ameongea. Anasema kutokana na experience yake mkuu wa mkoa wa Kigoma alivyokuwa akifanya kazi huko Zimbabwe, anasema vijana wa Zimbabwe ni vijana fulani wanapiga kazi kinoma noma, sio kama Watanzania. Anasema mtu huko Zimbabwe unaweza ukamgea kazi ukamwambia bana, fanya garden hapa, mshikaji anaweza akapiga kazi ya gardening kuanzia saa 10 mpaka muda utakaomwambia sikiza bana bro, sasa hivi pumzika. Lakini Watanzania hawako hivyo. Mtu anaweza akafanya kibarua kwa masaa machache alafu later on kidogo tu akakwambia bana, mimi nataka kuondoka. Ametumia neno fulani hivi ambalo vijana wengi wanatumia, anasema vijana wengi wanapenda kusema mimi nasepa. Kwa hiyo Mtanzania anaweza akafanya kazi kidogo tu alafu akafanya nini? Akasepa. Kwa hiyo ametolea mfano wa nchi ya Zimbabwe kutokana na experience yake ya kukaa huko, na amewatumia vijana wa Zimbabwe kama mfano. Kwa Watanzania wanatakiwa kuiga mfano kutoka kwa vijana wa Zimbabwe ambao wanapiga kazi kweli kweli. Like kijana hawezi kupumzika mpaka pale utakapomwambia bana, kwa leo inatosha. Kwa Tanzania wanatakiwa wafuate mule mule kwenye nyendo za vijana kama wa nini wa Zimbabwe. So kwa muda mrefu sana, wiki chache hizo zilizopita, watu wote wamekuwa against Diamond Platnumz, lakini leo ametokea mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon na amemsupport Diamond kutokana na kauli yake ya kusema vijana wafanye kazi. Kwa hiyo bana vijana, acheni kujitetea, ingieni mtaani, pigeni kazi kama ambavyo mzee mzima Nasib Abdul amesema. Sio Nasib peke yake, Balozi Simon Sirro pia amekuja amegongea msumali pale pale kwamba Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz walikuwa sahihi baada ya kuambia vijana wafanye kazi. Balozi ya kuishia hapo tu. Balozi pia amesisitiza kuwa vijana wanapaswa kuyaandaa maisha yao wenyewe ili waziache familia zao vizuri na siku wakiondoka duniani waache alama kwa Watanzania. Jiulize wewe kama kijana, siku ukiondoka duniani una kipi cha kuiachia familia yako? Wewe kama kijana, siku imetokea umefariki kwa bahati mbaya, una kipi cha kuiachia familia yako? Kama una watoto, kama una wazazi, una kipi cha kuwaachia kama alama? Unawaachia kiwanja?
Una nyumba, una gari la kuachia. So tuingie mtaani, tupige kazi, tuachane na visingizio. Ulikuwa unasikiliza Hot Drop TV, mimi ni Wisha. Endelea kutufuatilia kupitia page zetu zote ikiwa ni Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Hot Drop TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu, comment, like na kushare. Kwa habari endelea kutufuatilia.